Sauti Jukwaani, yani sauti yangu mimi na wewe.
Wanaita Steve Icon. Leo hii tuko na kipindi chetu pendwa Sauti Jukwaani. Sauti Jukwaani hii leo unaweza kumuita Mr. Love Point, waziri wa mapenzi. Hivi ushawahi kufahamu kwamba kuna waziri wa mapenzi wewe? Nafuatilia sana peji zake zote ambazo anaweza kutumia kwa YouTube, pia Instagram. Naona ni mtu ambaye mwenye content nzuri na zinaweza kuelimisha na kuweza kuwafunza wengi katika jamii. Leo hii nimeweza kumuita hapa ili aweze kutuelezea mengi ili tuweze kujua vingi. Je, ana uzoefu gani kuhusu iko kitu? Maana ni jambo tofauti kijana kama yeye kuweza kufanikisha kitu kama hiki. Sawa. Pia aliwaza nini? Unajua, kwa vijana wengi sasa hivi huwa wanaanza kufanya content za mapenzi ambazo tofauti na ulizoelezea wewe. Pia kuna vijana wengine umri wetu wanawaza kwamba nifanye ratiba za kimaisha, labda biashara, uchumi, lakini kilichonishangaza ndugu yangu, umeweza kufanikisha content ya mapenzi ambayo inaitwa Love Point, na ndani ya hicho kitu umeweza kukibeba kwa kuvielezea vingi ndani ya jamii, hususan mapenzi. Uliwaza nini kuhusu hiko kitu? Pia kabla hapo, ningependa kidogo ujitambulishe ili tuweze kufahamu.
Sawa, Steve Icon. Kwa majina ya mitandaoni mimi naitwa Mr. Frederick the Young Star Minister of Love, mganga wa kawaida wa mahusiano, kipendo unaweza ukaniita lecture all the way kutokea Love Point TZ, na mwonapo waziri wa mapenzi mahali popote pale, basi tambua kuwa hakuna siasa wala michezo, mwanzo mpaka mwisho. A to Z 0 to 9 tunakaa tunazungumza, tunapiga story kuhusiana na mapenzi, na hiki ndio kina cha vingi. Hiyo ndio intro yangu, na kwanza kabisa mimi ni kijana mdogo sana ambaye kama unavyosema muda mwingine mtu anaweza akakufuata kwenye peji akasema ni shauri kuhusu moja mbili tatu, lakini baadaye akija akikutana nawe physical anakuja anashangaa, ah, una kijana mdogo lakini unazungumza vitu vya design hiyo na vitu kama hivyo. Lakini kitu pekee ambacho mimi naweza kusema ni kwamba ulimwengu wa sasa hivi umebadilika. Siku hizi umri sio kitu pekee au kigezo cha kumfanya mtu aonekane anajua vingi, kwa sababu tunakutana na vingi sana katika maisha ambavyo vinatufunza mambo mengi kushinda umri tulionao.
Ndio.
Kwa hiyo hiko ndo kitu pekee ambacho naweza nikasema kilipelekea labda mimi kuweza kuonekana au kufahamu vitu vingi kuhusiana na mahusiano, japokuwa bado nikiwa ni kijana mdogo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Pia tungependa kufahamu ni kipi au ni chanzo gani kilichokufanya wewe kuingia sana deep kwenye kitu kinachoitwa mapenzi au mahusiano. Uliwaza nini yani?
Uh, mimi, mimi nilisomea uandishi wa habari, lakini napenda sana kufanya vitu kwa wakati ambao labda, kwa mfano ukifanya content za michezo most of time utakuwa updated, yani kwamba Yanga imecheza na TP Mazembe leo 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 lazima uposti leo leo lazima ushapandisha, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini content za mahusiano ni content ambazo zinanipa mimi ufree wa kufanya mambo yangu mengine, lakini naweza nikashuti content leo nikapost hata mwakani na content bado mahusiano ni yale yale, mahusiano ni ya, yani hapo kila siku watu kila siku wanaumizwa, kila siku watu wanapata shida, kila siku watu wanakuwa surprised na mahusiano. Kwa hiyo mahusiano ni content ambazo mimi niliamua kuingia direct kwa sababu ni vitu ambavyo niliona nitafanya content, nitafanya majambo lakini hazitanibana ratiba zangu, tofauti na michezo. Taifa kuwa kuna mechi lazima uende, utoke hapo uposti, utoke hapo fanya vipi. Kwa hiyo pekee mimi niliona nigusie kwenye engo hii ya mahusiano ambayo kiufupi kwa vijana wengi sana hawajaamua kuikimbilia hiyo engo, wameamua kukimbilia engo nyingine, kufanya content za mitandaoni na vitu kama hivyo, michezo. Lakini binafsi mimi niliona kwamba mahusiano ni content ambazo naweza nikazifanya, umeshaelewa? Ndo nikaingia huko direct na mpaka sasa hivi platform yangu ina almost mwaka mmoja na miezi kama 8.
Ndio, ndio.
Yeah.
Yap, yap, naifuatilia na swali la uzushi kidogo. Vijana wengi hampendi kuwapatia wapenzi wenu hela au fedha. Sasa hivi vibinti vibinti hivi, iko kitu, kwa nini huwa kinakuwa hivyo sana kwa vijana?
Hapa nitazungumzia kwa engo ya kijana ambaye anajitafuta.
Okay.
Tunazungumzia mimi, wewe, vijana ambao bado hatujajipata, bado tupo kwenye kuendelea kujitafuta ili tujipate. Kitu ambacho Hili swali linaenda na jibu ambalo ni kosa ambalo huwa wanalifanya mabinti wenyewe kwenye kuomba fedha. Kwa mfano, unajua kabisa kwamba mpenzi wangu, labda mpenzi wangu Mr. Love Point, kipato chake hakieleweki. Sawa? Yaani kuna muda hela zinakuwepo, kuna muda hela zinakata.
Ndio.
Wewe unakuja unaomba hela ghafla. Kwamba bwana, mimi nataka 50,000, na unajua kabisa 50,000 pengine mimi ndo nusu ya utajiri wangu au ndo utajiri wangu, alafu unaniomba 50,000. Kwa hiyo mimi lazima tu nitakunyima. Sio muongo, ushaelewa. Lakini kama mabinti wenyewe wangekuwa na strategies nzuri ya kuomba fedha, unajua bwana, mpenzi wangu kwa jinsi ninavyomjua kwa mwezi haingizi 300,000.
Ndio.
Kwa hiyo ili nipate 300,000 kwake lazima niombe Januari, nitakuja kuipata mwezi wa sita. Kwa hiyo ukisema mapema, mimi mwenyewe najua nachangamka vipi kutafuta hiyo 300,000 kwa miezi 6 nikakupatia.
Ndio.
Kwa sababu sisi hatujajipata, sio kama masponsa. Ukiomba laki muda huo huo kwanza kama hela ya vocha.
Kamera vocha.
Unaelewa? Lakini kwangu mimi ukitaka 10,000 maana lazima uniandae.
Chagu haraka.
Usinikurupushe kama vile unataka kuamka tu vuu au usingizi umekata.
Naitaka.
Hapana, si hiyo hapana. Kwa hiyo lazima useme mapema kwamba bwana, mpenzi wangu mimi nilikuwa na shida na 20,000, unajua leo Jumatatu una shida nayo Jumamosi. Hapa katikati nitajipapasua mwenyewe nione jinsi gani naipata hiyo 20,000 nitakutumia. Kwa hiyo sio kwamba sisi hatuwapi pesa wanapotuomba, lakini wanatuombaje? Yaani hela wanatuombaje? Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kuambia mabinti, ukishajua mpenzi wako ni mtafutaji, mtu ambaye hana mishe ya kueleweka au mishe moja au mishe yake haimpi fedha ambayo wewe unaitaka kwa mkupuo, hebu omba mapema, sio unaelewa?
Kweli.
Unabidi uombe, mambo yanaenda kwa nini?
Ombe mapema.
Mambo yanaenda kwa step, sio unaelewa? Hata mtoto anapotengenezwa maana yake step by step. Wewe omba bana, leo na shida na 3,000 nitakupa 3,000, 3,000 naweza nisile nikampa mpenzi wangu kwa sababu nampenda fresh, lakini unaomba hela kubwa, nusu ya utajiri wangu, mimi sitakupa.
Pia
Kwa hiyo iko hivyo.
kuna kitu kimoja ningependa kuuliza. Hivi kwa nini kuna ule msemo kuna vibinti vya 2000? Hivi kwa nini huwa vidumu sana kwenye mahusiano sasa mabinti?
Mabinti wa watoto 2000 mara nyingi huwa wadumu kwenye mahusiano kwa sababu jambo la kwanza wanapapatikia mahusiano, jambo la kwanza. Jambo la pili, hawaelewi nini wanataka, kwa sababu ukishapapatikia kitu hautajua nini unachokitaka, si umeshanielewa?
Ndio.
Sababu wanakutana na watu ambao wana pretend sana maisha, na hicho ndio kitu ambacho huwa kinawatokea na wanaumia sana, kutokana na kwamba anakutana na mtu leo anamuona labda the way anavyoishi, the way anavyozungumza, the way anavyo, yani mambo yake yanavyoenda, anajua hapa nimepata mtu.
Kweli
Kumbe yule mtu ni anaishi vile kwa siku 3 siku 4 kwa sababu anamhitaji yule binti. Kwa mwisho wa siku akishaingia naye kwenye mahusiano ndo anakuwa open kwamba bwana, mimi kiukweli mpenzi wangu umenikubalia, lakini mimi hela sina, mimi gari sina, mimi sijui simu nzuri sina. Sasa akishajua hicho anaona nimeingia kwenye mahusiano na mtu aina gani? Mwisho wa siku anaamua ngoja tu niendelee na mambo mengine, niachane na mshikaji. Kwa hiyo anakuwa haelewi kitu gani ambacho anachokitaka. Lakini right kama wangekuwa wanajua ni kitu gani wanachokitaka, wanaelewa mapenzi, wanaelewa mahusiano ni kitu cha aina gani, manake kwa 100% wangekuwa hawaumizwi. Sio, umeshanielewa?
Ndio.
Yaani ukishajua ni kitu gani ambacho unakihitaji katika mahusiano, utatulia kutafuta mtu ambaye utakuwa na asilimia at least 60 za uhakika kwamba huyu mtu naweza nikafika naye sehemu fulani, hata kama sijafika naye mwisho, kwa sababu unajua kitu kibaya sana unakuwa kwenye mahusiano na mtu alafu haujapiga hatua yoyote zaidi, umerudi hatua nyuma, sio ushaelewa?
Unarudi nyuma.
Lakini unapokuwa na mtu at least hata umepiga hatua, hata wewe mwenyewe inakuwa ikuumi.
Ndio.
Unajua dada 2000 wanalia sana kwenye mapenzi, wanalia sana kwenye mahusiano, kwa sababu wanakuwa na watu wanaishia kulala nao, na baada ya hapo wakishalala nao hawajaona hatua yoyote. Kama alikuwa na mtaji wa 300,000 imebaki 200,000, sio ile ashakula bata. Lakini kama ukishapiga hatua, maumivu yanatoka. Tunalia sana kwa sababu hatupiga hatua na watu ambao tunaingia nao kwenye mahusiano. Ila tofauti na hapo, tungekuwa tunapiga hatua, matajiri wanaachana vizuri. Yaani mtu unaachana naye, ulikuwa umeingia ukiwa na benki una milioni 200, lakini umekuwa na mahusiano na mtu umepata milioni 800. Sasa maumivu yenyewe hata kulia kwenyewe kuna tofautiana.
Kuna tofauti.
So unalia mpaka makamasi yanakutoka, kisa penzi, mambo gani haya? Ila mtu unalia unafuta machozi unasema tuendelee, unaenda kula bata Dubai, maisha yanaendelea.
Unajua kama juzi kati hivi wakati napita pita mitaani hapo nilimkuta kijana mmoja anasononeka, analia kweli yani kwa kitu kinachoitwa mapenzi. Nikamuuliza, "Oh, vipi bro?" "Fresh mwanangu, kama kawa kama kawa. Mbona unasononeka hivi?" "Huwezi amini, hapa nilipo simu nimeshika hapa, nimetumia message, nimeambiwa tuachane.
Kwambia umeambiwa mwachane kisa nini? Kwambia "Ah, huwezi amini bro, sijamtumia 20,000 tu kwa ajili ya nguo ya sikukuu hii mwaka mpya uliopita hapa brother."
Sikukuu zimeachanisha mahusiano mengi sana na nimepata kesi nyingi sana mimi kama waziri wa mapenzi zimefika ofisini kwangu. Watu wengi sana wameachana kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kitu pekee ninachotaka kuwaasa wanaume, tutafute hela. Kwa sababu 20,000, 10,000, 30,000 ni vitu ambavyo katika sikukuu huwa vinaachanisha watu wengi sana. Lakini pia jambo jingine, ukiona mpaka mwanaume analia kwa ajili ya mapenzi, kapenda kweli. Sisi ni wavivu sana, wavivu sana wa kulia, yaani ni wagumu sana.
Kweli.
Lakini mwanaume anapoamua kulia, anapotoa chozi lake kwa ajili ya mapenzi, basi huyo binti alikuwa kapendwa sana na alikuwa tuseme kama alikuwa ndo moyo wa yule binti, sio ushaelewa? Yaani binti alikuwa anapendwa sana. Kwa hiyo pia hilo ieleweke, mtu mwanaume kulia hadharani, mtu akamuuliza na akasema ni kwa sababu ya mapenzi, basi kweli alikuwa amependa. Tofauti na ile unajilialia kwenye simu, unatoka hapo unasema ah, sijala siku tatu, kumbe hapo ulipo kuna mishikaki yako ya nguvu au nyama choma zimetulia na bia zako tatu zimetulia pale.
Kwenye simu umeshika umeshiba.
Kwa hiyo ni
Pia katika mwaka 2024 na 25 ningependa kujua kipi ambacho kilichokukuta au ambacho umejifunza kutoka katika mwaka 2024 katika mahusiano mpaka sasa hii 25, ni kipi ambacho labda kimekusibu au kimekufanya wewe hutokisahau katika maisha yako?
kitu ambacho kwa 2024 nimejifunza na nitaenda nacho mwaka huu 2025. Jambo la kwanza, kuachilia na kusamehe, kwa sababu kama usiposamehe na kuachilia unakuwa unaweka mafundofundo katika moyo wako, kitu ambacho kinakuwa kinaleta maumivu, na ukweli unapoanza kushindana na uhalisia, pale ndipo maumivu yanapotengenezwa. Kwa hiyo ikiwa kama tukiwa watu wa kusamehe na kusahau na kuamua kuachilia, basi kuna vitu vingi sana vitaenda kwenye maisha yetu, kwa sababu tunakuwa hatuna muda tena wa kuanza kuteseka, kukumbuka, aidha labda kuanza kufikiria kuhusu labda jambo ambalo lilikuwa limetuumiza. Kwa nafikiri kwa mwaka 2024 nilikuwa sisamei sana, nilikuwa ni siachilii mapema, lakini sasa hivi ukiniumiza iwe kwenye mapenzi, ukiniumiza iwe kwenye masuala ya hela, yaani nakusahau hapo hapo, huu mwaka mwingine bwana.
Unasamehe.
Kwa hiyo tunaishi
Kwa hiyo mwaka umekubadilisha.
au mwaka umebadilika ndugu yangu.
Pia kuna vijana wengi ambao wapo katika jamii yetu wana kitu kinachoitwa ku pretend katika mahusiano. Mfano unakuta, nichukue labda mfano mimi nimepata pisi moja kali, lakini jinsi ya kuienda ile jinsi ninavyotaka siwezi, kwamba kuna ile design fulani inabidi mimi nimwingie yule binti nijiweke katika kama hadhi ya level fulani ambayo yeye anaitaka.
Jiweke ili uweze
Hiyo hivi iko sawa au ni changamoto katika mahusiano?
Sasa katika kitu ambacho hauelewi ni kitu hichi, lazima ufahamu pia kwamba umeona wadada wazuri, wadada warembo, wadada wenye mvuto wanapenda sana mwanaume ambaye yuko real.
Ndio, yeah, ndio. Okay.
Yaani ukijipeleka wewe ujifanye wa hadhi yao, kwanza unaweza ukapigwa,
Well,
sio ngumi, ukapigwa vitu vyako vyote vile ulivyokuwa unajua vyote vikakuja.
ah,
Ushaelewa? Kwa sababu unajua huyu kumbe kajileta, basi kashajipata.
hapo nishakusoma.
Lakini mwanamke anapenda mwanaume ambaye anaeleweka, mwanaume ambaye yuko real, kwamba bwana, sikiliza, mimi nimekuelewa, lakini mimi kusema kwa kuhudumia nywele zako siwezi.
Yep. Ambayo uko wewe siwezi.
Lakini mimi nimekuelewa. Yaani mwanamke anapenda hivyo.
Ndio,
Kwa akitokea kukuelewa, anaweza akawa chachu ya kukufanya wewe ukawa real na sio tena ukawa mtu wa kupretend.
wa kupretend.
Kwa hiyo unajua nikwambie kitu kimoja, wanawake wana madili mengi sana na wana connection nyingi sana. Ila kuna muda sisi kama wanaume tunashindwa kufanikiwa hata kimaisha kwa sababu tuna pretend kwa wanawake wazuri tulionao au tunaowataka, tukiamini kwamba tukijipeleka katika mazingira ya kuonekana tunapendeza, basi tutaweza tukawapata.
Ndio, ndio. Tuliona. Yep.
Unaweza ukampata ukaa naye, lakini mwisho wa siku ukabaki kwa yule yule. Lakini ukijipeleka kwenye namna ambavyo upo, anakuangalia, sema da, huyu mshikaji mimi nimemuelewa, lakini maisha yake yako low, mimi nifanyeje?
Yeah. Ya koro.
Wana connection nyingi sana. Kwa kuna connection nyingine huwa tunazikosa kwa wanawake tunaoelewa, ambao tunawaita piskali, kwa sababu ya sisi tunajifanya mabrother men, afu kumbe sisi watoto wa mtaani.
Yep.
Sio, ushanielewa? Kwa hiyo ishi na hii kwamba ukimpenda mwanamke ambaye unaona kabisa sio hadhi yako kimuonekano, lakini wewe amini kwamba ni hadhi yako kwa kumiliki, na baada ya pale maisha mengine yataendelea hata kama hajakupenda.
Yep, yep.
Kuna wanawake bro ambao wako tayari kumbadilisha mwanaume aliye naye akawa kwenye hadhi ambayo yeye yupo.
Kwa sababu kakupenda. Na mwanamke akishagundua wewe unaenda kwa kupretend,
Ni anaishi Yeye.
sana. Wewe utapigwa sana kama 10, 20, 30,000, utapigwa sana, yani sana. Nakwambia hivyo, sio kama mtu, tunakwambia hivyo kama waziri wa mapenzi.
Waziri wa mapenzi.
The Young Star Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano, ukipenda unaweza ukaniita lecture. Muonapo waziri wa mapenzi mahali popote pale, hakuna siasa.
Sauti Jukwaani, yani sauti yangu mimi na wewe.